98 ya wachezaji wapya. Kiukweli leo tumefurahi na tunawapongeza Yanga kwa kutukufunga sisi leo, lakini safari moja inaanzisha safari nyingine. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu tunashukuru. Tunashukuru kwa kutuletea wachezaji hawa. Tunashukuru kwa usajili ambao umefanywa na viongozi wetu.
Wakina Debora hao.
Disode, wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
Kama la kwako.
Wadigo tunaga hizo tabia. Yule anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Sio Debora. Debora anaitwa wewe Mnyakyusa.
Tumuulize last born anaitwa nani?
Anaitwa, achana huyu, achana huyu. Huyu achana naye. Yule anaitwa Dibra Fernando Mavambo. Wewe unamuita Kinyakyusa. Ndio tatizo linapoanzia.
Kwa hiyo ukimuita Debora Kinyakyusa.
Watu wa huko na Ngumtumbo huko. Ila sisi wana soka tunamuita Dibra Fernando Mavambo. Kiukweli kutoka kwenye moyo wangu, K Mziwanda na kwenda nyumbani kwangu, sio kwangu, nimepanga nyumbani.
Nataka kushangaa, nataka kushangaa.
Kwamba sina nyumba.
Ah, nyumba unaitolea wapi babu? Ubaya ubwege.
Ubala ubwela.
Ubala.
Ubaya.
Ah, sasa ni ubaya ubwege.
Au sio?
Eh.
Basi sisi tunasema asante.
Asante nani Risasi, asante Yanga Afrika.
Asante kwa kila kitu. Na tunamshukuru pia Elisasi.
Yaani mmemwongelea Elisasi.
Elisasi ni mtu wa maana.
Elisasi ana baya la nini?
Elisasi ni mtu wa maana. Kwa hiyo sisi tunashukuru.
Kwa kuna mtu mmoja mfupi anakimbia huyo.
Wana yule SGR.
Ah, kumbe ndio SGR.
Kaka hali mzuri, sikiliza. Sisi tumefungwa sisi leo. Tafuta mwana Simba yoyote mwana. Sisi kaka tumenyooka. Tukiona tunazinguliwa tunasema. Tulipambana na Jobe akasepa. Leo hii hakuna mchezaji tuta. Yaani sisi ndani ntiti, nje ntiti. Kilichotokea hapo football imeamua, tumeridhika wana Simba. Tunawapa moyo wachezaji wetu wasife moyo. Dirisha la ligi ndio limefunguliwa upya. Sisi kiroho safi tumeridhika na matokeo. Tunawatia moyo wasichoke, wasiumie, ni mpira na sisi tunasema tunaenda kuianza ligi. Sisi wana Simba tumeridhika na timu yetu.
Yule steka wa alikuwa hapo leo?
Hey, alikuwapo Mukwala.
Ah, kumbe ndo Mkwala.
Wewe ana balaa sana yule Mukwala. Mtu wa maana. Safari hii kaka, kila mtu mtu.
Kila mtu
Kila mtu mtu, sio kila mtu mtu, kila mtu mtu.
Kila
Sio, umeelewa? Yaani ndani mtiti nje. Sisi tumesajili wachezaji wa sabu, tumesajili wachezaji wa sabu, tumesajili wachezaji wa first 11. Kwa hiyo yoyote anaingia, yaani anaingia moto, anatoka moto wa kuotea mbali. Wana Simba tuna cha kuwadai wachezaji wetu. Hatumdai yoyote. Lasiboni zamu yako kuongea.
Bwana, unajua Elisasi kawapa mashabiki wa Simba waamini timu yao ni bora. Yaani nakuibia siri. Katika miaka mitano dabi ya hovyo kuchezeshwa na mwamuzi wa hovyo ni dabi ya msimu huu. Yaani mwamuzi bora bodi ya ligi wakae na TFF waseme Ahmed Ally chukua filimbi, try again kakae pembe kibendera, Mangungu kakae kibendera cha upande wa kushoto. Yaani Elisasi kuna matukio ya Simba kameza filimbi, matukio ya Yanga kameza filimbi. Kwangu mimi hakuwa mwamuzi wa mchezo, na sasa inanitia umashaka. Huyu ndio mwamuzi ambaye amekaa pre-season, anajiandaa na msimu wa ligi. Hapa hajachoka, akili yake bado iko stable. Yaani mwamuzi ni wa hovyo, mbovu, mbovu mpaka mbovu.
Elisasi siku zote dabi hawezi kuchezesha.
Yaani kuliko achezeshe Elisasi.
Elisasi
Sina taaluma ya ukocha, lakini namzidi kuchezesha dabi ya Kariakoo Elisasi. Yaani amechezesha upumbavu, upumbavu. Si Yanga tunaondoka tumeshinda, lakini tunaondoka na hasira ya mwamuzi. Simba wanaondoka wamefungwa, lakini hawaondoki na hasira kwa sababu kayataka Elisasi. Elisasi mwamuzi wa hovyo, wa hovyo, wa hovyo. Tena nikiendelea kumuongelea mtalia, kwa sababu kuna matukio Simba wanatakiwa wapewe faulu,
tena mwamuzi ni mbovu.
Penalty ile ni offside.
hawajawapa faulu. Yaani matukio yote ambayo wewe unaona
Ile ni offside.
Sio offside.
sio offside.
Ah, ni goli la halali.
La halali kabisa.
Yaani katunyima goli, kawanyima Simba penalty. Kuna faulu ambazo sisi tumekapeta, kawanyima Simba faulu. Kuna ambazo sisi tutakuwa tupewe kanyima. Yaani mchezo umemshinda.
Kashindwa ku maintain mchezo.
Mwanzoni dakika 20 za mwanzo nilikuwa najua yuko upande wa Simba, lakini mechi ilivyozidi kuendelea niliamini kabisa mechi imempalia. Ni mwamuzi ambaye sasa ananitia uwalakini. Sasa hapo ndo amekaa amejiandaa kwa ajili ya ligi. Kama walikuwa wamempangia mechi za ligi kuu inayokuja tarehe 16, aondolewe, apewe hata Ahmed Ally tujue kwamba Simba wamependelewa ushindi, Ahmed Ally ni Simba.
Wampeleke championship.
Kuliko kuwa na aina ya mwamuzi ambaye tunasema anajua kuchezesha mpira wakati achezeshi mpira. Yaani ameiharibu dabi. Ni dabi ambayo imechezeshwa na mwamuzi wa hovyo kwa miaka 5 ya hovyo.
Okay. Bora Arajiga yupo, bora kina Arajiga.
Bora Arajiga, bora sijui yule mama ambao tunasema ana balance, bora wale hata kina Ansi Mabena, bora kina Kayoka.
Ila sio Elisasi. Uko sahihi, uko sahihi. La akina Ramadhani Kayoko mbona anajua kuchezesha kuliko Elisasi.
Ni mwamuzi wa hovyo hovyo hovyo.
Yaani Elisasi hawezi. Dabi hii anaweza Ramadhani Kayoko.
Last pale kati pale leo palichafuka sana.
Mwana Yanga kindaki anaongea ukweli.
Uliona Debora, Duke Abuya kama walikuwa wanakamiana pale.
Anaongea ukweli.
Lazima tuwe wazi kweli Simba imeimarika. Alivyokuwa anacheza Chamalon na Inonga ni mbingu na ardhi anavyocheza saizi Chamalon na ule sijui Chamaro sijui nani anaitwa.
Wamepata partnership nzuri. Leo Mzize at least alikuwa anateseka.
Ndio.
Chamalon na Inonga, Mzize ni kama alikuwa yuko mwenyewe kiwanjani wanamwachia. Kwa hiyo lazima tukubali Simba imeimarika kwenye ulinzi, kwenye kiungo yule Dibla anacheza vizuri tofauti na msimu jana.
Asante, asante. Uko vizuri. Huyu soka analijua.
Kina Mukwala sio kwamba ni mastrika wabovu kama kina Jobe, wanajua kabisa kutafuta mipira on target.
Na analijua soka.
Kwa nadhani Simba imeimarika na wametupa surprise, na pengine kwenye dabi inayokuja Simba anaweza wakatusurprise.
Huyu ni mtani vizuri, analijua soka. Wa, huyu kaongea vizuri.
Lazima tukakae tukajiandae, yani Simba saizi imeimarika.
Kaiona damu changa sasa.
Tukisema haijaimarika tutakuwa ni wahongo, ila tumewaonyesha ule ubaya ubwela waliokuwa wanausemea, tumeugeuza umekuwa ubaya
Ameiona damu changa. Ndio. Safi sana.
Ubwege.
ubweche, ubaya ubwege, ubaya ubaya undava.
Asante.
Waandishi, waandishi.
La last boy. Ingia.
Na Azam wanatia pressure blaza. Nimewaangalia saa 10 dhidi ya Coast.
Kampa mtu 5.
Coast ilikuwa naona kama wabovu.
Azam ndio timu ambayo tunasubiria.
Niliposikia Azam wanaongoza 2, nikasema Coast hawa shughuli yao hakuna. Nimeenda kuwatazama Coast wanavyocheza.
Cha yupo.
Wanacheza vizuri. Azam lazima uje tukiri ni timu bora ambayo inaweza kumfunga Simba, ikamfunga Yanga.
Au Yanga.
Na Yanga tusiende fainali kichwa kichwa. Azam ana timu nzuri vibaya mno. Faisal wa msimu jana saizi kaongezewa watu wa maana. Kwa nadhani Yanga tunaenda kwenye mchezo wa fainali tukiwa na tahadhari kubwa. Tumewafunga mchezo wa mwisho kule kwenye CRDB Federation. Wana hasira bado vibaya mno. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea Jumapili, lakini Jumapili naiogopa kuliko hata nilivyokuwa naogopa leo. Azam Plaza wanatisha.
Sasa leo unaogopa leo mjomba leo?
Azam wanatisha. Kwa nadhani tusubiri kuona nini kitatokea.
Ile si goli la refa, ile goli la refa.
Lakini Yanga akiwekewa kombe kiwanjani.
Wewe unaogopa hata uwanja hajajaza.
Yanga akiwekewa kombe kiwanjani, unajua nini kitatokea? Watafungwa tu kwa penalty, watafungwa sijui kwa nini. Lakini mwisho wa siku
Hiyo Yanga kama Real Madrid wana kombe pale.
Huyu anajua mpira.
naipongeza Simba, naipongeza Yanga, wametupa dabi bora mbele ya mwamuzi wa hovyo.
Na uwanja nimejaza babu.